Nzoa.
Naam. Niambie mzee mwenzangu. Kuna nini mzee mwenzangu? Mapema unakuja kwa mjumbe, kuna nini?
Kubwa lililonileta hapa kwako kama mjumbe.
Yes.
Bwana, kuna kijana mmoja huwa simuelewi. Anaishi mitaa hapa katikati hapa.
Baba.
Tabia yake sijaipenda, sio nzuri kabisa.
Sio nzuri.
Sio nzuri.
Ndiyo mzee mwenzangu.
Ananitukana mimi mtu mzima. Si unazijua hizi shughuli zangu mimi ninazozifanya hizi za
Kuokota makopo makopo.
Ehe, huwa naokota makopo. Sasa
Hata kwangu nakujaga kuchukua hapa.
Ehe, hizi za makopo hizi.
Ndio baba.
Sasa juzi kati nilipita hapo mitaa ya hapo kati.
Ndio baba.
Nikakuta kuna nyumba moja hivi. Nikamkuta yule kijana.
Oh.
Aujourd'hui aussi, c'est
Maneno aliyokuja kunitamkia yule kijana. Akanifukuza kama mbwa. Toka hapa. Mnaacha kufanya kazi za maana, mnaokota okota makopo. Sijui nani, toka. Alinifukuza kama mbwa mjumbe. Umeona? Si umenielewa?
Anakutukana wewe mzee mwenzangu.
Anaidharau kazi yangu afu ananitukana, ajui kwamba ile kazi ndio inayonisababisha mimi watoto wangu wanasoma. Nina mke pale nyumbani namlea kupitia ile kazi. Siku ya pili nimepita sehemu nimewakuta yeye na mwenzie wamekaa wanahangaika chenji ya shilingi 2000. Nikajitokeza nikasemaje, jamani, nimesikia kama mna uhaba wa chenji, naombeni niwasaidie, mimi ninayo. Neno alilokuja kunitamkia. Toka, nyie vizee mnakuwaga chuma ulete. Si umenielewa? Sasa mimi ni chuma ulete. Yaani ananitukana pasipokuwa na sababu. Sasa nimekuja kwako kukueleza kama mjumbe kwamba bwana, yule kijana nitakachokuja kumfanyia hatakuja kusahau, hata nyewe wenyewe hamtakuja kukisahau kitendo nitakachomfanyia yule kijana.
Sasa hapo utakuwa umevuka mipaka ya sheria. Sheria huwa inafuata. Inawezekana ukawa na haki, lakini ukivunja sheria unaweza ukawekwa ndani wewe mwenyewe. Sasa niachie sheria hiyo, umekuja kwa mjumbe, kila kitu kimeisha. Niachie mimi kama mjumbe. Nikasema huyu mzee mwenzangu mbona anaokota makopo lakini nywele zinanyofuka kichwani. Kumbe huyu ni kijana kuletea matatizo na kutukana. Toa hofu mzee mwenzangu, endelea kunenepa, kitambi chako kirudi na nywele zikiwezekana ziote tena Mungu. Hey.
Basi haina shida, mjumbe wangu.
Saidie sana.
Tutaonana baadaye kwenye kahawa pale.
Kwenye gahawa nakuja, kwenye gahawa nakuja baadaye.
Sio gahawa, kahawa.
Ah, kahawa. Uzee nao si unaelewa tena wazee.
Eti gahawa, gahawa.
Tumezeeka, Sawa ndugu yangu, haina shida.
Basi baadaye ndugu yangu. Haya.
Baba usiwaze, toa mawazo.
Haya.
Haya mzee mwenzangu. Makoti yale.